Mshonee mke wako, na yeye ukiwa unapenda unaona sketi za shule zinapendeza, amshonee mke wake, naye anamuona anapendeza muda wote, lakini sio kufata mwanafunzi.
Jitihada za utoaji elimu katika jamii zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo zimetajwa kusaidia kupunguza matukio ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi. Hayo yameelezwa Disemba 3 mwaka 2024 na afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Davis Ulotu, wakati akizungumza kwenye mdahalo wa kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Igogwe iliyopo kata ya Shibula.
Baada ya kuwa na wadau mbalimbali na kuimarisha kamati hizi za MTAKUWA ngazi ya kata na ngazi ya mitaa, inatuonyesha kuwa kuna maendeleo kutokana na kuwa katika jamii yetu sasa hivi matukio ya ukatili mengi yanatolewa taarifa, lakini bora zaidi au zuri zaidi ni kwamba wananchi wanakuwa kipaumbele katika kushughulikia swala lolote la kikatili, na kitendo cha wananchi kuchukua hatua kushughulikia swala lolote la kiukatili na lilikuwa limetokea inaonyesha ni jinsi gani walivyoelimishwa, ni jinsi gani walivyoiva. Ndio maana na kamati za MTAKUWA zinapokea taarifa mbalimbali ya matukio ya ukatili, lakini pia wanachukua hatua mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi husika.
Mdahalo huo umeandaliwa na mashirika zaidi ya 10 yanayounda mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu Tanzania CWHRD, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia yaliyoanza Novemba 25 yakitarajiwa kufikia tamati Disemba 10 mwaka huu 2024.
Tumeamua kuja kuitembelea hii shule ambayo ipo katika manispaa ya Ilemela, lakini kidogo ipo katika eneo ambalo ni kijijini. Eneo hili mara nyingi wasichana wanakumbwa na ukatili na hasa ukatili wa kijinsia, na tumeweza kuwapatia elimu. Tumewaelimisha kwanza wafahamu ukatili na aina za ukatili na madhara ambayo wanapata watu wanaofanya ukatili, wanaofanyiwa na wale ambao wanashuhudia ukatili. Lakini pia tumeweza kuwafahamisha na kuwapa taarifa kwamba ni sehemu zipi ambazo wanaweza wakatoa taarifa hizi za wahanga wanaweza wakatoa taarifa kutokana na vitendo vya ukatili ambavyo wanafanyiwa katika jamii.
Lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikaongelea ni kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema ni miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia, ambako tumeona tunapoelekea hiyo miaka 30 ya Beijing ambayo ni mwakani, lakini tukikumbuka yale maazimio 12, lakini azimio yale manne ambayo sisi tulianza nayo nchi ya Tanzania, ikiwemo masuala ya kupinga ukatili dhidi ya wasichana lakini na wanawake. Tumeona basi tunaenda kupanda mbegu nzuri kwa watoto wetu tulionao, ambao baada ya miaka 5 6 wanaweza wakawa wa baba au wa mama katika familia. Kwa hiyo kwa hii mbegu ambayo tumeipanda tunaamini basi tutaenda kutokomeza ukatili lakini na kupunguza kesi zilizopo katika hii shule ya Igogwe.
Nao wanafunzi wa shule ya sekondari Igogwe wameeleza kunufaika na mdahalo huo kwa kupata uelewa utakaowasaidia kujiepusha na vishawishi mbalimbali vinavyoweza kusababisha wakatishe ndoto yao ya masomo.
Anapokuwa njiani labda anaweza akakutana hata na bodaboda, hivyo hivyo atakuwa anampandisha kumsaidia kwenda shule, lakini mwisho wa siku hizo hizo lift ndo zinaweza zikamsababishia akapata hata mimba, kwa akaacha kuendelea na masomo yake na kuharibiwa malengo yake.
Ikitokea mtu amefanyiwa ukatili, anaweza akaenda kuripoti kwa mtu anayemwamini kulingana na mazingira. Kama ni nyumbani, anaweza akaripoti nyumbani, kama ni shuleni, anaweza akaripoti kwa walimu.
Wanafunzi wenzangu pamoja na wanafunzi wengine ambao hawasomei hapa pia waweze kuepukana na vishawishi vya mitaani, waepuke mimba za utotoni.
I've learned that all people, they have equal right and we must help those who they in need of us. For example, people with disabilities and etc. They must get the equal rights.
Mimi ni JB Pazo na hii ni BMG Online TV.
Kuelekea miaka 30 ya BMG, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.
BMG,